Ninawaagiza waajiri waandae malipo ya wastaafu wanaotarajia kabla ya tarehe ya kustaafu ya mtumishi au kabla mtumishi kuondoka ofisini, awe ameandaliwa stahiki zake zote na mafao yake yote. Lakini kubwa zaidi ni kwa waajiri kuhakikisha kwamba taarifa za watumishi wao ziko kikamilifu katika mifuko ya hifadhi ya jamii, kwa sababu kuna usumbufu mkubwa, watumishi wanastaafu wakisubiri mtandao waambie umetiliwa, hamna kitu. Wakienda ofisi za mifuko wanaambiwa taarifa hazikutimia, hawezi kurudi ofisini, ameshakuwa mstaafu, ameondoka. Kwa hiyo wanapata usumbufu, nenda rudi, panda shuka. Sasa naagiza ndani ya kipindi cha miezi 6 ambacho mtumishi anatoa taarifa kwamba ikifika tarehe kadhaa natakiwa kustaafu, maafisa rasilimali watu waanze kushughulikia haki na stahili za mfanyakazi huyu. Halikadhalika mifuko nayo ifanye uhakiki wa malipo ya wastaafu ndani ya miezi 6, ili mstaafu anapofikiwa na tarehe ya kuondoka, malipo yake, mafao yake yawe yako tayari, badala ya kumzungusha nenda huku, fuatilia haki zako kule, nenda rudi, zikatike, wafanyakazi au wastaafu wapate haki zao haraka. Sambamba na swala la malipo ya mafao, limetajwa pia suala la kupanga kikokotoo kitakachotoa faraja kwa wastaafu. Nashukuru Katibu Mkuu TUCTA umekwenda mpaka kutaja kiwango.